Tazama kwa jicho la football kwa kumalizia, Ahly haijawahi kuwa timu nyepesi hata siku moja.
Ndio. Ndio.
Ni majiant wa soka la Afrika.
Hiyo inajulikana.
Dar es Salaam Young Africans ana kibarua kigumu pia cha kwenda kukutana na Al Ahly katika upande wa klabu bingwa barani Afrika. Ipo haja ya benchi la ufundi, wachezaji na ninyi mashabiki kuwatazama mchezo huu wa Simba Sports dhidi ya Ahly, kwamba unaweza ukawa ni moja ya mechi ambayo inawapa taswira ninyi kujua kwamba mnakwenda kuanzia wapi.
National Al Ahly ni timu nzuri, ni timu ambayo ina uwezo, lakini Yanga ni timu ambayo ina uwezo zaidi kuliko National Al Ahly, kwa sababu kwa sasa hivi Yanga ukiitazama, nazungumzia kwenye huo mchezo ambao tutakwenda kukutana kwenye hatua ya makundi.
Hapo unazungumzia nini?
Sisi hata tusipomtazama National Al Ahly kwenye mechi ya kesho kutwa, bado sio kigezo cha kusema sisi tushindwe kumfunga National Al Ahly. National Al Ahly Yanga tunaenda kumfunga yule nje ndani.
Nje?
Tutamfunga hapa na tutamfunga kwao Misri.
Nje?
Nje ndani. Wenyewe wanajua. Nakumbuka Banuza anapaisha penalty, nipo pale Misri.
Eh bana, we ulikuwepo?
Ile mechi tumetoka hapa tena ni historia ndefu.
We Daudi, we Daudi ulikuwepo
Kwanza tumesafiri kwa shida kwenye huo mchezo mpaka kufika kule.
mpaka kufika Misri?
Nampongeza Abdalla bin Klebo kipindi hicho chini ya mwenyekiti Yusuf Manji. Bin Klebo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Afrika. Akasema meli ile zoezi tumekwenda kule, kipindi hicho niko mimi, yuko Frenki, yuko Marehemu Ali, yupo akina Carlos nikawa namfahamu, Carlos Leonard, wapo kina Shamte, wapo kina Penta.
Carlos nampata vizuri.
Tunatoka hapa tumefika mpaka kule, mipango yote ya safari mpaka kufika pale ameratibu nani? Abdalla bin Klebo pamoja na mzee mmoja anaitwa Wampunga. Mzee mmoja alikuwa anatembea na chuma 4 4.
Eh bwana we,
Wampunga alikuwa mafia huyo. Huyo kiboko ya lage ndo aliyempola Mbuyu Twite enzi hizo kipindi cha usajili wa kugombania. Tunakwenda kule Misri, sawa? Tunakwenda Misri hadi tunafika pale, walichotufanyia wale jamaa kwenye mapokezi, Mungu ndo anajua.
hamtakaa msahau.
Lakini mimi sitaweza kusahau. Tunakwenda kwenye mechi sasa ndani ya uwanja. Tulichoonyesha kwenye ndani ya dakika 90 wenyewe hawakuamini. Hadi inakuja ile kwenye hatua ya mikwaju ya penalti. Chupu chupu. Bahati yao Banuzi ile ikatokea bahati mbaya, akaweka ule mpira kahesabu nyuma hatua kama 10, ashika mkono kiunoni, kumwa anatazama majukwani, marehemu Ali ananiambia Daudi kapaisha penalti yule. Kama masiala. Marehemu mrehemu sana yule jamaa yetu shabiki mwenzetu wa Yanga.
Mdomo unaumba bwana.
Kabisa ni alianga marehemu. Anasema bana amekosa hii penalti. Kama masiala. Kaja kapiga kapaisha.
Eh bana, kwa hiyo kile kilichotokea kwa Dar es Salaam Young Africans kipindi hicho ndicho ambacho kimemkuta msimu ulioisha Simba Sports dhidi ya Wydad Casablanca.
Hiyo tofauti kidogo kwa sababu utofauti wake upo kwa sababu Yanga tulivyokutana na National Al Ahly kipindi kile, ile ilipotokea chupu chupu
Eh? Eh? Kuna tofauti kumbe. Ilipigwa dakika 120 zile.
ilikwenda kwanza 120. Katika kwenda 120 ngoma bado ngoma ngumu, tukaenda kwenye matuta. Chupu chupu ile si ndo tukatoka ile. Inakuja mwisho wa siku wenzetu wanakuja kupata ile penalti sana, anakuja anapiga Oscar Joshua penalti, anakuja kukosa kwenye piga ni kupiga ile. Wanakuja ile mchezaji alitoka sabu nakumbuka yule. Aliingia akaweka mpira wavuni, shughuli si kaisha, tukarudi hapo. Kilichotokea pale wenyewe wanajua mziki wa Yanga ni mkubwa. Sasa safari hii ni mechi ya kisasi. Hatutakubali kwamba tusiwafunge hapa na kule. Bahati nzuri kwenye mechi ya michuano ya makundi. Alafu na mechi ya mwisho kabisa kumaliza kwenye kundi letu ya mwisho kabisa tutakwenda kumaliza na wao kule kwao. Kwa hiyo ni mechi ya kwenda kumaliza heshima, kwa sababu wakati huo Yanga naamini tutakuwa tayari tunaongoza kwenye kundi pale juu. Tutakuwa tushachukua pointi zetu 9 ziko pale juu. Tunakwenda kumaliza na yule mtu wa mwisho kuhakikisha kwa ajili ya kujenga heshima. Kujenga heshima tunataka tukamtandike na kule pia.
Kwa kumbe nia na madhumuni mlionayo ni kwamba pointi 12 nyewe mnamaliza nazo.
Kwa hiyo tunataka tumalize na point 12 ambako tukishachukua 9 tayari tunaongoza pale kwenye table. Tunakwenda mechi ya mwisho tunakwenda kumaliza na yeye National Al Ahly kule kwao kwa ajili ya kujenga heshima. Kwa hiyo nikirudi kwenye point yako ya msingi kwamba sisi hapa level yetu ya sasa hivi sio kucheza wa kusema kumfuatilia sana National Al Ahly. Sisi sasa tunawaza jinsi gani ambayo tutakwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa dunia. Ndio kikubwa ambacho tunakiwazia sasa hivi, kwa sababu ile kombe tunachukua.
Mwakani mnajiona African Football League?
Inategemea kama watabadilisha yale mabango yao wale mdhamini yule, yale ya kuunga mkono ile ya upinde. Kama atatoa yule mdhamini yule atamuondoa, sisi tutashiriki. Lakini mdhamini akiwa yule, haki ya Mungu nakuambia hatuwezi kushiriki Yanga mashindano yale pale kwa kukubali kutangaza nani mahusiano ya jinsia moja, hatuwezi kubali.
Nitakurudia tupo.
Asante.
Sisi ni people.
Ni tena hiyo video itunze. Sisi hatuwezi kubali kushiriki yale mashindano Ikiwa ile nembo ya upinde ya mahusiano ya jinsia moja bado hayapo, sisi hatuwezi.
Daudi, sisi ni people.
Sisi tuna viongozi wa mpira, tuna Engineer Hersi, rais anayejitambua, aliyesoma afu kijana anaongoza mpira akiwa anajua, ni mtu ambaye wa dini, ni mtu ambaye ameenda shule, amesoma elimu dunia na elimu ahera. Na tukirudi kwenye Arafati ambaye ni makamu wake, hivyo hivyo kasoma Qur'ani, anaijua Qur'ani. Si hakuna sehemu ambayo inaruhusu mahusiano jinsia moja.
Hata Biblia pia hakuna sehemu ina.
Hata Biblia, ukirudi kwenye Biblia ndio unazungumzia huko tena nyumbani hiyo brother. Huko sasa ndio hiyo ndio, yani haitaki hata kusikia matakataka kama hayo. Yaani haitaki kabisa. Sasa sisi na viongozi watu wa dini, wenzetu sio wanaongozwa na wapagani, kwa sababu haiwezekani wakubali mahusiano ya jinsia moja. Kuonyesha kwamba amekubali. Umemwona kiongozi gani kajitokeza hadharani kupinga ile nembo ya upinde? Ina maana anaunga mkono wale wenzetu wanaongozwa na wapagani, sisi naongozwa na watu wa dini.
Haya mambo mmeaibua ninyi lakini.
Ni kweli.
Mmeaibua ninyi lakini.
Ni kweli, yani ukiona ule upinde unajua kama hutaki kuamini, wewe chukua ile bango ile kaweke nyumbani kwako, alafu uone watu watakuwa wanapita mara mbili mbili, wanakuja kusalimia salimia kwako.
Ile inaitwa rainbow.
Hiyo haijalishi. Mimi nazungumzia kwenye Kiswahili fasaha ambapo kila mtu Sasa hata kabla tujaenda kwenye vitabu vya jiografia, turudi hapo kwa wengine mbulula ambao hawajaelewa, hawaelewi chochote.
Kwenye vitabu vya jiografia unavikuta.
Ukizungumzia lugha ya kigeni wengine wanaweza kukuta wasielewe kwa sababu Simba wengi mbumbu. Kwenye kuhalisia uhalisia bwana, ukiona ule upinde, labda niwakumbushe wana Simba. Ukiona ule upinde au huko naendelea kuutafuta. Ukiona ule upinde popote pale, ujue ni nembo ambayo inaashiria mahusiano ya jinsia moja, na huu upinde umewekwa kwenye uwanja wa Taifa, ambako umewekwa pale kwenye uwanja wa Taifa, wameupamba ule uwanja kwamba wanataka kwamba watu tuunge mkono lile swala la mahusiano ya jinsia moja. Sisi kama Yanga tunakataa, na mimi nikiwa kama shabiki wa Yanga nakataa, napinga kabisa hicho kitu. Upinde wenyewe huu hapa. Kameraman anaweza kuuzoom hapa akauonyesha. Na huo ndo uwanja wa Taifa ambao unauona hapa. Wameshaweka ya mabango. Sasa hapa nilipozungushia duara humo, huo ndo ule upinde. Hiyo ni nembo ambayo inaunga mkono mahusiano ya jinsia moja. Kameraman anatusaidia kuchukua hapa watu uone. Sasa hili bango ukiliona popote, hii nembo ukikuta kwenye gari usiingie kwenye hiyo gari, ina maana humo kuna mashoga na mabasha. Alafu na wewe basha mwenyewe baadaye anza kapindwa na yeye mwenyewe vile vile. Sasa wewe kama unaunga mkono kitu ambacho hakitakiwi kabisa, hii hapa, na ndugu mtangazaji nadhani anauona upinde. Unaona huu upinde ambao watu wameuona kwa ukaribu kabisa, watu wameuona, sidhani kama hawajauona, naamini kamera hii ya Canon inaona vizuri, inachukua vizuri, watu watauona. Hatuwezi kuunga mkono. Sisi ukiweka nembo hii hapa kwenye uwanja, hatuwezi kushiriki haya mashindano. Sisi Yanga tuna viongozi watu wa dini. Tuna watu kina Ali Kamwe wale wote wamesoma, kina Privadinho wamesoma dini. Anaijua Biblia vizuri akina Privadinho wale. Tuna watu ambao akina Yanga Makaga, Ya tuseme pale kwenye uongozi wa Yanga pale kuna watu ambao karibia wote watu wa dini.
Idara imekamilika.
Imekamilika wote watu wa dini, hakuna mpagani hata mmoja. Ndio maana unaona kwamba hawezi kukubali, hao wenyewe wasingekubali kutokea sisi bango kama ile hapo kwenye nani, kwenye kutugame wale kutuchezea hawa hatukubali.
Unamalizaje? Unawachaje wana Dar es Salaam Africans?
Mimi cha kuacha Yanga Afrika niseme tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu wa Yanga, tuendelee kuwaunga mkono wadhamini wetu wa klabu ya Yanga, tuendelee kuhakikisha tuna support timu yetu kwenye kila mchezo ambao unachezwa, na tuendelee kujipanga kuhakikisha Yanga tunachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, pamoja Yanga tuhakikishe tunakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika, ili tutapokwenda kucheza mwakani mashindano ya klabu bingwa dunia twende tukiwa tayari mabingwa tena wa mwaka unaofuata. Tena tunapokwenda kucheza, tunaenda kucheza mashindano mawili. Tunapoenda kucheza klabu bingwa mwaka unaofuata, klabu bingwa Afrika mwaka unaofuata, huku tunacheza mashindano ya klabu bingwa dunia. Hicho ni kitu ambacho kitatusaidia zaidi kama wananchi, kitatusaidia kama Tanzania, kitatusaidia kama Young Africans Sports Club.
Bana, mimi nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema.
Asante, na mimi nikutakieni siku njema.
Amina.